Kumbatia. Nilipotoka hapo nikarudi nyumbani Jumamosi, Jumapili usiku nilijisikia yani ile yangu kuomba usiku. Sinaga tabia kuomba usiku, lakini ile siku nilitamani kuomba sana usiku. Nikaomba kuanzia ilikuwa saa 6 mpaka saa 11 asubuhi. Mimi nina tatizo la pumu, lakini maajabu Mungu alionitendea, ameniponya pumu hiyo hiyo siku.
Wangapi wanajua ugonjwa wa pumu ulivyo mbaya? Kuna siku moja pumu ilimpata huku kanisani, tukaenda naye kule nyuma. Bwana asifiwe. Mungu amekuponya ugonjwa wa pumu. Ulidumu nao kwa miaka mingapi? Wewe chukua, kwa sababu kuna watu wanaoumwa pumu wako Australia, wako Dodoma, hapo Kigoma, wataona huu shuhuda na watafunguliwa. Ulidumu na ugonjwa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka nayo 10. Saa ingine naenda kuchomoa sindano zinakataa mpaka napelekwa ICU. Nimeteseka nao sana. Ilifikia hadi ndugu upande wa baba akaanza kututenga kwa sababu ya mimi kuumwaumwa kila siku, wakawa hawataki kujua hilo. Lakini Mungu leo kanipigania.
Pigie Yesu makofi. Baba, twasema asante kwa neema yako, asante. Twasema asante ewe Mungu wangu wetu, wewe ni Alfa na Omega, tena wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu huo ugonjwa ni mkubwa na unatesa. Mungu akuponye na wewe ugonjwa wowote ambao umedumu kwa muda mrefu. Nabii alimkumbatia pumu ikaondoka, na leo nimemkumbatia muujiza mwingine umetendeka. Biblia inasema ikiwa kuna nabii katikati yenu msikilizeni yeye. Unapotii na kunyenyekea na kusikiliza, uponyaji ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwambia mama yake usihangaike na huo ugonjwa. Kwa kila jambo kuna wakati na majira yake. Yaani